Shikamoo mzee wangu.
Shikamoo. Hiyo shikamoo ipeleke Kariakoo, maana kule kuna watu wananunua shikamoo mjini kule. Dar es Salaam wananunua shikamoo.
Mzee wangu, nimekosea nini?
Wewe ulichokifanya hapo umeona sahihi?
Sasa nimefanya nini mzee wangu?
Si umechungulia hapo?
Samahani basi.
Zamani sasa hivi. Wewe jiangalie wewe mtoto wewe.
Samahani.
Kudu kudulia umande mvua haina ukuduzi wewe mtoto wewe.
Kwani nimekosea nini mzee wangu?
Halafu kijana mshughulikie.
Samahani.
Wewe wale wako kimbie wewe.
Samahani mzee wangu.
Sawa sawa.
Wewe kwa nini unapenda kuchungulia nyumba zako? Kwa nini unapenda kuchungulia nyumba zako?
Hey.
Kwa nini angalia
Ewa, ewa.
wewe.
Ehe.
Kwa nini mimi nitakuwa wewe, nitakuwa mimi.
Sawa sawa. Ehe.
Nitakuwa mimi. Usirudie tena.
Basi basi basi. Basi utaua wewe.
Toka kimbia.
Wewe kijana, hongera sana.
Ndo kazi yangu babu.
Alafu nakwambia kitu kimoja, kama utaendelea na mtindo huu nitakuongeza posho.
Basi usijali babu. Mimi nipo kwa ajili yako. Usijali babu.
Umemweka chini bwana.
Ni watu kama wale. Naua mara moja tu.
Ataenda kusimulia yule.
Yule lazima akawahadisie kijijini.
Na atakoma kuja hapa tena.
Hakanyagi tena hapa nakwambia.
Si kwa sababu ya fitina. Yaani ile yote kwa sababu ya fitina ile.
Basi mimi bali nimeshakuja babu, sio na wasiwasi.
Wewe ukimkuta mtu huko njiani unakata unafunua.
Mimi naua kabisa.
Kesi nitainunua mimi.
Haina shida. Mimi nakuaminia mzee wangu.
Shikamoo.
Marhaba.
Kwema.
Ah, kwema kabisa.
Mzee Gonza, huu mguu ni wa kwako.
Unaona wewe sasa hivi utakuwa uchizi. Mimi Gonza, mimi naitwa Mzee Zonzo.
Nafahamu zama ndozozo, nimechanganyikiwa.
Ehe, twende kazini.
Nilivyotoka na nyumbani nikapitia kwa mzee Kipongo.
Ehe. Mzee Kipongo yeye huyo.
Huyu huyu mzee Kipongo unaifahamu wewe.
Sawa sawa.
Mimi nikapita.
Sawa.
Maana nasikia ananiita, wewe kijana hebu njoo.
Ukarudi.
Nikarudi. Nikamsalimia vizuri, shikamoo. Mahaba, akaitikia.
Ndio.
Akauliza, wewe kijana una miaka mingapi?
Swali amekuuliza hilo.
Swali hilo ameniuliza yeye.
Ehe, haya.
Nikamwambia miaka 20.
Ehe.
Kwani vipi mzee?
Ehe.
Kipindi unapita kwa unamchungulia binti yangu nimekuona.
Kumbe umemchungulia binti yake.
Yule yule fitina. Lakini mimi sikuwa na malengo nayo. Sasa basi nasikia sasa nitakuonyesha wewe kijana.
Ehe.
Kwanza bado ni mtoto mdogo kabisa, hata ndevu yenyewe hujaota, nitakufinyanga finyanga mbavu wewe.
Wewe umemchungulia binti yake au yeye kahisi kama umemchungulia binti yake?
Kahisi mimi nimemchungulia binti yake. Sasa kilichonikuta, kamwita kijana wake, njoo mshughulikie huyu.
Haya, kimekukuta kitu gani?
Akatoka kijana, akaanza kunipiga mabuti, akanipiga akanipiga, unavyoona mitandao yote yeye.
Nasema hivi, wewe kupigwa sawa sawa, maana una akili. Wewe unakwenda kwenye majumba ya watu kuchungulia.
Ina maana mimi sina akili mzee?
Ndio, una akili.
Sasa mimi nimepigwa na sina akili, sina akili vipi sasa?
Ndio, wewe akili huna. Wewe unakwenda tulia.
Wewe mzee vipi wewe?
Unapita kwenye nyumba ya watu alafu unakwenda kuchungulia ndani. Sasa wakupigwa. Tena mimi nakwambia basi tumekutana njiani. Ungekuja nyumbani kwangu, wallahi na mimi ningekutwangilia mbali.
Mzee nimekuja kwako kuomba ushauri, unaambia mimi ungenipiga.
Nenda zako bana, pita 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 pita.
Wewe mzee bwana, wazee wengine bwana hawa.
Usinite. Shenzi wewe. Watoto mbona mpumbavu kabisa hawa. Yaani kijiji hiki watoto kama wenda wazimu. Hii. Unakwenda kwenye nyumba ya watu, mimi macho mbwi ndani.
Ah, Kela.
Ah, mama, karibu tupo.
Yeah. Ah, asante.
Shikamoo.
Maba kwema?
Kwema za siku?
Salama.
Umeadimika kweli mamangu.
Nipo mwanangu, si unajua tena mchakato kijijini hapa, umeingilia huku, umetokea huku, basi ya tafadhali.
Au pengine kuna kitu nisha kukwaza mamangu.
Ah, wala usijali, hata hujaniuzi chochote na hujanikwaza chochote kile.
Basi nitakuwa ni vizuri sana, yaani maki nilikuwa na hofu, nikahisi hata kuja kuomba samahani.
Unikose nini sasa? Mimi na wewe tuna ugomvi? Hatuna hata ugomvi mwenzangu.
Karibu tupo.
Hizi sabuni vipi? Zenye nyeupe hamna kama hizi?
Ah, nyeupe zimeisha. Sasa hivi zilizopo ndizo hizo.
Nakuona kigenge kimejaa kidogo.
Maisha sasa hivi mangu, swala la msingi ni kujishughulisha. Kwa kuona nahangaika huku huku huku, ili mradi ni kutafuta kidogo kinachopatikana, basi hicho hicho.
Unajua unajishughulisha sana. Kwanza zikeki za lini?
Za leo.
Kweli nzuri.
Kwani wewe na babangu nani mkubwa?
Ah, swali lako zuri, lakini sasa kwani kuwa mkubwa baba yako au mimi inasaidia nini? Penzi kitu kingine.
Mimi nataka tu kujua.
Ndio unataka kujua, lakini sasa ndo ninachokwambia. Hiyo haina maana yoyote. Kubwa cha kuangalia mimi na wewe, mimi nimekupenda kiasi gani? Haya mambo ya mkubwa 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 yanakujaje? Sio mahala pake manake.
Afu nikaona kuulizaje? Wewe unavuta tumbaku, ugoro, yani vile
Hebu zungumza vizuri maana sija kuelewa. Hebu rudia.
unavuta ugoro au tumbaku?
Ugoro au tumbaku?
Unavuta.
Mimi kwa vyovyote situmii, na ingekuwa natumia Bangi au tumbaku, unaona bwana? Nini harufu yangu hapa nafikiri usingeimili kiasi hicho. Lakini unaona harufu inayopatikana hapo nafikiri sijui nikwambieje, na unasikia marashi marashi hivi eh?
Basi mimi hapa mwenzako nakaaga nawaza, nasema hivi hivi, kwa mfano kama wewe ukinioa, si nitazaa mtoto ana mvi, ana nywele nyeupe kama za kwako.
Mhm. Mm.
Nafikiriaga kama ndio.
Sikiliza, uko vizuri kutokana na umri wako. Huwezi kuzaa mtoto mwenye mvi. Unaona bwana, mtoto anazaliwa yuko vile vile na ana sifa hivi.
Mm. Mm.
Alafu hebu niangalie, si mtu mzima mimi, tipwa tipwa na utu uzima, lakini niko tipwa tipwa, unaona eh, ndio niko vizuri mimi, hata mwili wangu sio unaona wazee wengine mwili imejikunja kunja namna hii, mimi wangu mimi mororo.
Mm. Mm.
Sasa usije ukafikiria utazaa watoto pengine ndo nini kama wanavyokuga wazee wengine, hamna hicho kitu. Unaona, unajua Fitina, nakupa siri moja. Unasikia Fitina?
Mm. Mm.
Fitina nakupenda. Yaani kiwango cha kukuelezea.
Mi hapa nimekuja lakini sija kukupa jibu kwamba lile nani ulivyoniambia kwamba nimekuja kujibu leo. Nikija tu kuuliza uliza maswali yangu. Afu bado nipo katika kufikiria.
Usije ukaumiza mtima wangu. Usije ukaumiza mtima wangu. Unajua mimi nakupenda.
Yaani ondoa wasiwasi, nitakupa jibu zuri tu la kuridhisha.
Sawa, una wasiwasi sasa, naona kama vile kuna vigingi vigingi. Sasa vile vigingi mimi sitaki kuvitoa, vipele vipele vile sitaki viwepo. Mimi ninachotaka midamu umekuja bwana mpenzi wangu, mambo shwari.
Hakuna.
Sasa pale roho yangu kidogo na mimi nalala, eh?
Amna bana, usijali. Mimi hapa
Usijali. Sasa nisijali kivipi sasa? Kwa nini nipi jibu zuri?
nitakupa jibu bado.
Sasa umekuja hapa ni kama wanasema watoto mjini, umekuja kunijambisha tu, maana sielewi sasa. Unaniacha njia panda.
Hamna, nitakuja kujibu.
Penzi, mbona nivuruga? Hebu nipe jibu la kueleweka.
Nitakuja kujibu.
Kweli? Lakini jibu zuri, eh?
Ndio.
Si ndio eh? Eti?
Mimi naondoka.
Unaondoka.
Naenda
Sasa ungebaki. Unaenda wapi?
kisima.
Simama. Haya, nenda.
Haya.
Au nikutoe? Unamuogopa mzee Kipongo. Rudi kwanza basi.
Aka.
Jamani.
Na wangepatikana vijana 10 kama wewe hapa kijijini kwetu. Haki ya Mungu, naona kijiji chote kingekuwa kina nyumba za bati tupu na tofali.
Ah?
Haki ya Mungu nakwambia.
Ni mama wewe. Ah, wewe.
Sasa baba yangu, kazi biashara kama hivyo unafanya, kazi unafanya. Haya, mpango wa kuoa mpaka lini?
Kiukweli swala la kuoa nipo nalo. Nipo nalo sana tena zaidi ya sana. Na hata binti ninayefikiria kutaka kumuoa ni huyu Fitina.
Fitina?
Ndiyo, huyu Fitina mtoto wa mzee Kipongo huyu. Ndio binti ninayetaka kufikiria kumuoa. Ila tatizo ni hili moja tu.
Lipi?
Yule baba yake. Yaani yule mzee mnajua ni mtata yule mzee. Yaani kiukweli nikifikiria tu swala la kufika pale kwa yule mzee, hata najiuliza nianzie wapi.
Sasa wewe una nia kuoa?
Kabisa.
Sasa kinakushinda nini? Unajua ukienda nyumba ya mtu kama kweli una nia kuoa, huwezi kuogopa. Kama una mpango tu kumchezea mtoto wa mtu muache, sawa, utaogopa. Lakini kama kweli unataka kuoa, unachotakiwa unatafuta mshenga. Aandike barua, ndo anaipeleka, sio uende wewe. Hakuna kitachoshindikana. Kama una nia kumchezea sawa, lakini kama una nia kuoa, yule mbona alishindikani? Yule mzee mbona ana shida? Wewe nenda tu nitafute mshenga aende. Kila kitu kitawezekana. Sawa?
Hapo mamangu mimi niseme nashukuru sana. Nashukuru sana kwa mawazo machache aliyonifumbua. Kwa maana sikuwa na wazo hilo kabisa. Na swala hili nilikuwa naliona ni gumu sana kwangu.
Basi sio gumu.
Kabisa kabisa.
Sio gumu kabisa. Yaani wewe mshenga aende kule, kila kitu kitakaa sawa. Haya, hebu nipigie vitunguu. Vipo hapo vitunguu?
Vitunguu vipo.
Ah, maharage yako yale yale hata hujayabadilisha jamani.
Mamangu, taratibu.
Nakela.
Hivyo hivyo siku zinaenda.
Nipe vitatu bwana. Hela yako nitakukutishia baadaye.
Vitatu eh? Haya.
Nimechukua na keki. Sawa?
Haya. Haina shida.
Ah, ndio hivyo nilivyokuambia.
Karibu tena.
Ah, baba.
Fitina.
Beba.
Ulikwenda wapi?
Nilienda kule juu kwa rafiki yangu.
Nani?
Si watu.
Si watu ndo nani?
Yule rafiki yangu yule bonge bonge anakaa kule juu.
Tuachane na hayo mambo ya si watu, sijui ya Amina, sijui Pili, sijui nani, sijui Nyonzo. Tuachane na hayo mambo. Mwanangu, Mimi kuna kitu leo nataka niongee na wewe.
Sawa baba, nakusikiliza.
Unajua wewe ni binti yangu pekee. Yaani nimekupata wewe kama dawa. Baada ulipozaliwa wewe tu basi. Sikuweza tena kupata mtoto mwingine mpaka mama yako anafariki. Na nimepata shida sana kukulea kwa sababu mama yako amekuacha bado mdogo sana. Sasa kila ninapoangalia kwa sasa hivi umeshakuwa mkubwa. Na ndio maana unatoka si unakwenda kwa kina Suatu, si kwa kina Mwajuma, si kwa kina Pili, majina ya ajabu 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 marafiki zako wenyewe yani. Sasa kesho na kesho kutwa utaniambia umekwenda kwa Bakari. Sasa hilo ndo ambalo mimi silipendi. Ninachotaka mwanangu utulie. Mimi kama nikiwa baba yako niliyekuzaa, na mimi ndo nitakayekupa maadili mema wewe, si mtu mwingine. Kwa sababu mzazi kawaida yake kumlea vizuri mtoto wake, si ndio? Na Waswahili wanasema asiyefundwa na mzazi hufundwa na nani?
Na ulimwengu.
Na ulimwengu. Sasa mwanangu, mimi nataka wewe nikufunze maadili yaliyokuwa mema. Binti yangu wewe umeshakuwa mkubwa. Umeelewa vizuri hapo eh? Kama ni nyanya shaiva ipo sokoni mwanangu, inasubiri wateja tu. Umeelewa vizuri hapo eh? Sasa kinachotakiwa wewe utulie. Hayo masuala ya kuhangaika wewe si kwa kina Semeni sijui majina hayo mabaya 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 mabaya. Watakurokeza mambo mabaya. Ili mradi akitokea baba akuja kukuoa akukute mwanamwali. Umeelewa mwanangu eh? Eh? Akukute mwanamwali. Yaani nataka utulie kama maji yaliyovuka kwenye mtungi baridi. Umeelewa vizuri hapo eh? Kwa sababu hata mama yako mimi nimemuoa akiwa mwanamwali. Yaani sitaki usichana wako uharibu. Mjini kama mjini huko kuna ukimwi. Umeelewa vizuri hapo? Sasa ukimwi uishi mjini tu. Mpaka kijijini unafanya nini? Unakuja huko. Sasa mwanangu, mimi sitaki uharibikiwe ukubwani. Umeelewa vizuri hapo eh? Mtoto wenyewe ni mmoja tu niliyokupata kama dawa. Toka nimpe ujauzito mama yako basi ndio huo huo basi mpaka anakufa. Tumechimba na mama yako lakini wapi? Sijabahatika kupata mtoto mwingine. Nimekuzaa mwanangu, mashallah. Sasa sitaki uharibikiwe ukubwani mwanangu. Basi ukicheka hivyo kama mama yako mzazi. Sema sina la kufanya tu. Haki ya Mungu walai mwaka umala mzalamu kalonga. Mama, asante sana. Endelea kujilinda. Kuwa na tabasamu lako hivyo hivyo. Ili mradi nini baba akija, si ndio bana, asiwe na maswali mengi. Usicheke tena mwanangu, utaniumiza. Ngoja niende sokoni kachukue jogoo, wewe ingia ndani.
Kwema mwanangu.
Kwema mama, shikamoo.
Marahaba za siku.
Salama.
Upo?
Mimi nipo.
Hivi si watu mwanangu?
Be mama.
Hivi mbona kama unajipa ugumu sana kwenye maisha yako mwanangu? Maisha kuishi peke yako haya.
Mama yangu, mimi si kwamba sitaki kuolewa. Natamani sana kuolewa. Sema hapa kijijini wanaume sijaona mama.
Omba Mungu mwanangu atakusaidia.
Sema tutaomba tu, sababu hapa kijijini kwa mimi kusema kumuona mwanaume kumwasi watu. Kwa kweli sidanganya sijamuona, lakini kama unavyosema niombe Mungu, mimi nitaomba tu.
Basi atakusaidia, Mungu yupo.
Tuseme amina.
Amina.
Ah, mama nimekuelewa. Mama nataka nikwambie jambo.
Jambo gani tena hilo?
Unajua mimi sina mama wala baba.
Ni kweli.
Sasa hakitokea uchumba nampeleka wapi mamangu?
Na ndio maana nimekuambiaje? Mimi na mamako tuliishi kwa upendo. Tulikuwa marafiki, tena tulikuwa zaidi ya ndugu. Tuliishi kwa amani kubwa sana. Kwa hiyo mimi nione kama mamako mzazi. Tatizo lolote lile la mama yako basi niletee mimi. Yaani ukiniona mimi basi jua umemwona mama yako. Ila tatizo lako wewe hutaki kuja nyumbani, ndio maana yote yanatokea.
Mwenzako maisha pale nyumbani yamenifika hapa. Yamenichosha. Nimechoka.
Na lazima pachoke kwa kweli. Sio kwa maisha pale. Ai, yaani kwa kweli nisingeweza kuishi hata robo. Ka, mbona babako anakuwa mkali vile? Ka. Hapana.
Asilo swala ukali unaniambia bibi, si umfuate mwenyewe ukamwambie kama life.
Shoga naanzaje? Kwachu kwachu kwachu. Mzee mbona ai, najipenda. Hapana, janishaisha.
Unaenda ukifika hodi, baba nimekuja, niko nataka nikwambie mbona wewe mkali? Atakwambia mwenyewe sababu zake.
Hapana, najipenda kwa kweli, hata sihitaji. Kwetu azimela mamangu ndo shida. Yaani kila siku kelele yake pale ndani. Kuolewa. Akilala akiamka na mimi, akiamka akilala na mimi. Yaani imekuwa tough fulani pale ndani.
Sasa ndugu yangu, kama mamako anataka kuolewa, si ndo jambo la kushukuru?
Ai, mimi hata sikubaliani nayo. Hata yaani niko tofauti na huko.
Yaani mimi ninapokuambia, kwanza hilo ni jambo la kumshukuru Mungu. Pale kwetu laiti kama mamangu angekuwepo au babangu angekuwa na ruhusu mimi niolewe pale nyumbani, saizi sipo, nipo kwa mume wangu. Lakini babangu alipokuwa mkali, mtu asije tu kwa nia ya kunioa, maji ya kunywa tu yale.
Atabarasu. Atapigwa mibao. Kwa hiyo mimi nimemwachia tu Mungu, ninamwangalia na ukali wake kama alivyo.
Sasa huyo mzee wako kwamba hataki mwanaume kabisa akuoe au hataki mwanaume akuchezea? Maana elewe kitu tumweke fungu gani mzee wako?
Swala hilo mimi na wewe hatujui. Mimi namuona tu mkali, mkali, nimezaliwa mpaka nafika hapa naona ukali ukali ukali, sielewi.
Atakuoa yeye.
Shoga yangu wewe tena mengine kamfikishie mwenyewe. Balaa lake nadhani unalijua.
Sasa sihitaji. Sasa ni historia
kijiji. Sasa hivi nisije ningeenda kuchezea mibao.
Pale nyumbani mimi niko peke yangu. Aya, nikisema niolewe, namwacha nani pale nyumbani?
Si watu mwanangu, ni kweli unaoliwaza, kwa sababu najua sheria za ndoa, ukiolewa lazima utoke uende kwa mume wako. Hilo ni kila mtu inajulikana. Lakini kwa hilo usiliwaze. Mimi si ndo nitakuwa mama, ndo nitasimamia shughuli.
Haswa.
Kwa yule mume yoyote yule, atoke kijiji hiki, atoke kijiji kingine. Siku ya ndoa lazima aambiwe, bwana unamtaka huyu mwanamke. Kwanza kabla hata ndoa, huyu hapa ndo mji wake, kakabidhiwa na wazazi wake. Mashamba yako hapa. Kwa ukioa baba kubali kuishi naye hapa hapa. Maisha yenu mnaijenga hapa hapa. Sawa mwanangu?
Shakwela mama.
Yani kuhusu hilo usiliwazie na wala usiseme. Maana najua sheria kweli mtu akiolewa anatakiwa aende kwa mume wake. Lakini kwa wewe lazima ukae pale. Kwa hiyo mwanaume yote lazima akubali masharti yetu. Sawa?
Sawa. Kwa kweli mama, yani umenifungua kitu ambacho nilikuwa sikijui. Nitalifanyia kazi swala lako, acha mimi niende.
Haya, Haya, huko ukimwona Mandae mwambie arudi nyumbani.
Haya mamangu, nashukuru. Haya mama, hamna shida.
Maana mtu amekuwa mkiguna njia kama nini.
Haya.
Mambo.
Poa poa, mzima?
Poa, ishu vipi?
Nashukuru Mungu.
Mzima kabisa.
Sana.
Hivi Mandae, unajua hapa kijijini mmebaki watoto wazuri ambao hamkuolewa. Sasa kinachonishangaza wale wabaya wabaya ndio wamepata bahati ya kuolewa. Kwa nini?
Ah, angalia cha zako. Tungekuwa wazuri tungekuwa tuko majumbani mpaka saa hizi kwa wazazi. Tunaona sisi tushio leo tuko kwa ume zetu tunatamba.
Mandae, labda nikwambie kitu kimoja. Yaani wewe kwa jinsi ulivyo ni mzuri sana. Ila yani hukupata tu ile fursa ya kupata bahati ya kuolewa. Amini mzuri sana.
Labda hivyo ye bahati.
Okay, achana nayo. Hivi huyu Fitina yupo kweli?
Yupo.
We acha masiala. Fitina yupo?
Yupo. Aende wapi sasa?
Unajua kuna ndugu yetu mmoja anaitwa Okela anataka kumuoa Fitina.
Okay, anataka kumuoa Fitina?
Ndio.
Kesho peka barua.
Juu ya hilo sina uhakika. Lakini hata kuongea naye hajaongea naye.
Sasa kama mtu atakuongea naye hajaongea naye, hapo kutakuwa kuna ndio kutakuwa kuna vichekesho.
Wapo mimi sijui.
Na tena mzee Kipongo aone mtu anakatiza katiza pale nje kwake, akukamati, kazi utakuwa nayo.
Kwa hiyo atakuniambia mzee Kipongo hataki kabisa mwanae aolewe.
Sio kama hapendi mtoto wake aolewe, anatamani sana, lakini mwanaume atakayejitokeza kumwoa binti yake awe mkweli, sio mwongo. Maana vijana hapa kijijini mnajulikana tabia yenu.
Kwa hiyo inamaanisha kwamba mtu atakayotokea, yani mambo anayotaka yule mzee hataki kabisa mambo kijingajinga na mwanae.
Ndio. Na tena huo unapita unakatiza katiza pale nyumbani kwake akuone. Hey, mbona balaa utakuwa nalo?
Hai. Kwa hiyo ni hata mtu kupita njia tu mtu aogope kupita njia tu itakuwa shida.
Yani balaa Kwa yule mzee balaa. Nakwambia.
Oho. Bana, mimi juu ya hilo bwana nashukuru sana kwa kweli. Labda nikutishe wewe uweze kwenda.
Ah, bora. Maana. Si ni unataka
Ngoja usisumbuke na kutisha, mbona hivyo?
Ah, shukrani. Kwa hiyo
poa bwana, kila la heri Mandae.
Tena nasi basi.
Ah, wewe usijali. Haya, haina shida. Huyo Mandae.
Mimi nilijua tu hawezi kwenda. Siko korofa yule mzee.
Hivi si watu? Hivi ni kwa nini hasa mnamwogopa yule mzee?
Ni nini hasa ukijui?
Sijui.
Kwa vulungu mate yake hapa kijijini ukijui.
Pamoja na hilo, mimi nashindwa hata kuelewa kinachofanya mnamwogopa yule mzee.
Tuachane nayo. Hivyo kila ndugu yangu utakuwa demo zege paka lini?
Una maana gani kusema hivyo?
Yaani wewe yule mwanamke anakushinda kwenda kumwambia moyoni mwako.
Achana nayo bwana.
Sasa nikwambia kitu kimoja, chelewa chelewa utakuta mwana si wako.
Una maana gani kusema hivyo?
Hey, wewe kwa kijiji una mafiki una? Suna ngwae na logolo?
Ndio.
Hey, hivi unachukuaje yule ngwae na logolo?
Si watu.
Ama hakika hapa kijijini hakuna kijana yeyote atakayeweza kumwoa Fitina zaidi yangu mimi.
Ndio unavyojidanganya. Mimi nafanya yote kwa ajili yako. Nafanya yote kwa ajili upate mke. Si tusherehekeke pale. Eh?
Sawa, sikia, nitaongea naye na nasubiri aje gengeni. Sidhani kama kuna lingine zaidi ya hilo.
Lakini nakuambia nini? Uko kwa domo zege ndugu yangu unavyokujua. Nakwambia nini? Zaidi tu Fitina, karibu, au unajua, na nini? Unaenda kumwambia nini wewe? Sasa kila ninachotaka kuambia kitu kimoja, pigania penzi lako. Mimi nadhani wewe ushindi chote. Sema yaani sio una matatizo gani kichwani kwako ndugu yangu? Mimi nataka shughuli bwana hapa, sio longolongo.
Haya bwana dangu, nashukuru, nashukuru bwana.
Sawa? Basi haina shida.
Haya bwana, mimi ngoja nikukimbie.
Sawa, kuna kipya cha mchana.
Niko huku nyuma.
Ah, jamani.
Binti Kipongo.
Ndio maana nakutafuta huko kote sikuoni.
Karibu. Hapana, kaa huko, kaa.
Ah. Aya, za hapa.
Na. Hapa shwari.
Shikamoo.
Marhaba, karibu kazi.
Asante, naona una nani mahindi. Mwenyewe upo na nani mahindi na upepo mzuri hapa.
Bana wewe. Umepaona eh?
Yaani.
Haki ya Mungu. Naona una dukuduku.
Yaani wewe acha. Yaani nimekuja nataka tu kujua hilo jambo maana tangu ulivyoniita. Nikasema sasa mimi nimekosea kitu gani huko?
Hamna, huna hamna ulokosea. Mimi tu kubwa sio siri. Yaani mtoto umevuruga akili yangu. Unajua nakupenda, unajua hiyo.
Najua babu, ndio maana mimi pia nakupenda, maana nimeacha shughuli zangu nimekuja hapa.
Umeona eh?
Yote haya mapenzi babu yangu.
Sasa nia yangu pamoja na kukupenda kwangu, mapenzi yangu mimi ni kukuoa.
Nioa?
Hivyo hivyo.
Hapana. Wehe. Yaani babu nikikuangalia wewe hauna tofauti na babu yangu mzee Mbulingizi. Unaanzaje kunioa babu?
Usiseme hivyo. Kwa sababu gani nakwambia? Unajua sisi wazee tunakuwa na nia ya dhati tofauti na vijana.
Ndio.
Vijana mara nyingi wanapenda tu kukuchezea, lakini sio kwa nia ya kukuoa. Utamsikia tu ukitembea naye tu, yule demu shamtimba sana yule. Mtimba damu, demu utamtimba.
Eti.
Demu mwanamke. Kwanza majina yao ndio mnaharibu tu. Mimi sio siri, binti Kipongo. Yaani nimenikaa hapa, nia na madhumuni mimi ni kukuoa. Sina jingine. Nitakapokuwa nimekuoa wewe, ina maana nitakufanyia mambo yako muhimu. Ili lazima ulielewe. Umenielewa vizuri?
Yaani maneno yako kama yana ukweli ukweli.
Umeona? Umeona? Kwa hiyo kinachofuata?
Sawa, nimekuelewa. Itabidi tu nifikirie, unipe muda manake kwanza ili jambo ni zito kuliko, yaani sikutegemea kama utaniambia jambo kama hilo. Lakini ila usijali.
Ili tuwe kufikiria tena hapo. Kwa jinsi nilivyo, nilikuwa napenda tu ungenipa tu jibu. Sasa hivi.
Ah, bwana, haraka sana babu.
Ha?
Alafu unafikiri mkaaji basi? Nikuja tu kusikiliza.
Unaondoka.
Nataka niwahi nikampikie babangu, si unamjua?
Ndio alivyokuwa mkali.
Si unamjua balaa lake.
We.
Basi haya baba.
Sasa
Ubaki salama.
unakotoa kidogo.
Kwa hiyo. Kwani na babangu nani mkubwa?
Swali lako zuri, lakini sasa kwani kuwa mkubwa baba yako au mimi inasaidia nini? Penzi kitu kingine.
Mimi nataka tu kujua.
Ndio unataka kujua, lakini sasa ndo ninachokwambia. Hiyo haina maana yoyote. Kubwa cha kuangalia mimi na wewe, mimi nimekupenda kiasi gani? Haya mambo ya mkubwa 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 yanakujaje? Sio mara pake maana yake.
Alafu nikaona kuulizaje?
Wewe unavuta tumbaku, ugoro, yani vile
Hebu zungumza vizuri maana sijakuelewa. Hebu rudia.
unavuta ugoro au tumbaku?
Ugoro au tumbaku?
Unavuta.
Mimi kwa vyovyote situmii. Na ingekuwa natumia bangi au tumbaku, unaona bwana? Nini harufu yangu hapa nafikiri usingeimili kiasi hicho. Lakini unaona harufu inayopatikana hapa nafikiri sijui nikwambieje, na unasikia marashi marashi hivi.
Basi mimi hapa mwenzako nakaaga na nasema hivi. Hivi kwa mfano kama wewe ukinioa, si mtazaa mtoto ana mvi, ana nywele nyeupe kama za kwako. Nafikiriaga kama ni
Sikiliza, uko vizuri kutokana na umri wako. Huwezi kuzaa mtoto mwenye mvi. Unaona bwana, mtoto anazaliwa yuko vile vile na ana sifa hivi. Alafu hebu niangalie, si mtu mzima mimi, tipo tipo na utu uzima, lakini niko tipo tipo, unaona? Ndio niko vizuri mimi, hata mwili wangu sio unaona wazee wengine mwili imejikunja kunja namna hii. Mwili wangu mimi mororo.
Leo vipi, umepotea njia nini?
Kwa nini?
Ah, umenisusa sana.
Hata mimi nipo, wewe ndio uonekane uko busy na wewe duka lako kasi unauza roho.
Ah, mimi nipo. Mbona hali ya kawaida tu.
Au sio? Mambo mengine anasemaje?
I say fresh.
Naona duka unanawiri tu, eh? Na tushawishi tu kuja.
Ah, bwana. Sikiza nikwambie Mandae. Mimi nilikuwa nataka nikuagize
Niagiza.
kwa Fitina.
Kufanya nini? Ushaanza.
Upelekee salamu.
Hapana. Salamu gani hizo ambazo usizoweza kwenda wewe nikaenda mimi? Siwezi.
Kwa nini?
Hivi tuseme hujui vurumbati yule mzee. Yaani nitoke hapa kwachu kwachu mpaka kwa kina Fitina unaitwa na hapana, kwa kweli kwa utanisamehe kakaangu. Kama unaweza enda mwenyewe kwa muda wako ukipata nenda. Ila mimi sio kutoka hapa kwenda pale kwa wenyewe kwa siendi kila siku wala kila saa. Yaani nikienda pale kwao mzee wake hayupo.
Pamoja na hilo lakini tambua kwamba wewe una sehemu nyingi za kuonana na Fitina, eh?
Hapana, hujani.
Hata kama nyumbani kwao hutaweza kuona naye, najua hata kisimani pia mnaweza kuonana.
Yaani cha kukushauri tu kikubwa kama inawezekana, toka hapo kwa muda wako. Sawa, utakopata yeye, natoka naenda. Lakini sio kwenda pale. Samahani kwa kweli.
Okay, poa. Haya bwana. Nunua basi kile unachohitaji kununua.
Mimi kwa na shida gani naweza kununua shughuli zangu? Au baadaye. Kwa hiyo tutaonana baadaye.
Poa, karibu tupo.
Mzee Kipongo. Salama salama.
Salama kwema.
Namshukuru Mwenyezi Mungu muumba mbingu na ardhi. Hivi nyinyi vijana mna matatizo gani sasa?
Kwa nini mzee?
Kila mnapomuona binti wa mtu amepevuka, nyinyi mnapita kiguu na njia kumfuatilia, maana yake nini?
Mzee, yaani mpaka hapo hujui sijakuelewa bado ni kitu gani unamaanisha, niweke wazi. Unamaanisha nini?
Wewe, mimi sio mzee, hizi mvi zimepotea njia tu. Mimi kijana wa sasa, mzee wa baadaye. Kama ulijua hiyo ndio taarifa yako, kawaambie wenzako. Pumbavu mkubwa wewe. Pale nyumbani ni marufuku kupita. Nitachinja mtu na nyama zenu zitakuwa supu yangu mimi.
Mzee, sasa mtu utokee kumchinja, eh? Labda kwa makosa gani?
Pale nyumbani kwangu pale marufuku kupita, nimefunga njia.
Mzee, kiukweli nikwambie kwamba mimi siwezi kutoa taarifa kuambia kwamba njia umefunga, ila cha msingi chukua bango andika. Lakini mimi sitotoka hapa kwenda kuambia watu eti kwamba mzee Kipongo pale hataki watu wakanyage. Ile ni njia mzee.
Tabu yote ya nini? Tabu yote ya nini hiyo mimi? Nimeamua kuziba njia, nimesema kawaambie vijana wenzako mimi nimeziba njia. Basi. Tatizo liko wapi?
Labda nikuulize kitu kimoja mzee Kipongo.
Niulize hata vitatu.
Hivi mtu labda kama anataka kumuoa binti yako, atumie taratibu gani labda?
Ehe, sadakta marhaba. Afuate masharti.
Vipi? Safi. Vipi? Ya safari ipo.
Kama kawaida niko nakusubiri wewe tu hapa.
Hata si nimegea.
Uendi?
Si.
Kwa nini?
Sasa unafanya nini kule?
Afu bana na mambo yako bwana. Kwa hiyo muda wote kwa juu tunaenda kufanya nini? Tunaenda kuongea kule.
Yaani sisi kila siku wa kwenda kwake. Yeye katulia kimya nyumbani kwao. Ai, mwenzangu maneno maneno ya kijimi yamenichosha.
Yule si kwamba hapendi kutembea, bali baba yake ndo anafanya awe vile.
Hata kama ila anaonekana ana heshima, mtoto watu katulia ndani kwao. Sisi kila siku kwachu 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 kwachu. Ai.
Mimi mwenyewe bwana na heshima, kila siku niko nyumbani peke yangu.
Hilo leo shoga yangu, pole kwa hilo. Kwa hiyo ukifika jioni shoga yangu kazi yako kuongea na panya tu ndani.
Ah.
Acha maneno yako wewe mtoto wa kike.
Wewe gani ndio ukweli huo bwana?
Ila tuache masiara. Hivi inakuwaje kuja kutoa barua na Okela?
Siwezi kukataa.
Lakini ndo hakutaka na mtaka Fitina.
Mimi namtaka. Wewe umeniuliza ikitokea.
Basi itakuwa kweli.
Hata isipotokea kwangu hata inisumbue.
Usiseme hivyo Mandei.
Kwani bila kuolewa uishi?
Pasipo kuolewa unaweza kuishi, lakini muhimu shoga yangu kuolewa lazima.
Ai. Babu. Kama mimi mbona hujaolewa?
He, hakuna mwanaume alitokea kunioa mimi. Akija akina kijitokeza tu mwanaume kunioa. Cha kufia hii shoga yangu unaolewa, subiri nini hapa?
Na hata ikitokea sijui itakuwaje, maana ni shida. Una baba, una mama, una shangazi, hata ule mjomba kusingiziwa hauna.
Sio tunapoelekea baba shoga yangu.
Ai.
Watu na matusi, kutokuwa na wazazi isiyokuwa tena matusi.
Matusi kwa
Sikiliza, acha atokee, mimi ndo utajua cha kufanya.
kwani umetukana shoga yangu nimekuuliza.
Upo. So unakuja hiyo ni kashifu. Hiyo ni kashifu, ni kashifu.
Babu naona kijio kimeingia wageni baadaye.
Wasalimie.
Kwanza nimkubali kwamba huyo kweli ni mkwe wangu na anafaa kuwa mkwe wangu, lakini pili, nielewa vizuri hapo, aandike barua na barua hiyo asilete yeye mwenyewe, aje na mshenga. Pia na huyo mshenga nimchague mimi, mshenga gani kuleta barua nyumbani? Kwa sababu mahali nataka shamba eka 15.
Mbona unakuwa mkorofi sana katika hichi kijiji kwa nini? Eh? Kwa nini unakuwa mkorofi kiasi?
Kuanzia wewe na hao vinyago vyako hao. Mwaka huu nitamtoa mtu kilema. Nitatoa vilema, nitatoa vilema, nakata mguu, mtu anatembelea na mkono mguu mmoja. Yoyote yule anachafua mazingira katika kijiji hiki, nakata miguu yake. Peleka taarifa.
Mzee Misoji.
Peleka taarifa. Peleka taarifa. Shenzi mkubwa wewe.
Mimi nitapelekaje taarifa mzee?
Nimekwambia peleka taarifa.
Wewe cha msingi andika bango mzee.
Peleka taarifa, tunabishana. Tunabishana. Blal gai gai.
Basi mzee bwana.
Blal basketi. Pumbavu wewe mkubwa.
Wewe cha
Unabishana na mkubwa, unabishana na mkubwa, unataka nini?
kufanya andika bango mzee bwana.
Unataka nini? Nakwambia tembea.
Oa, dogo mbona unanizingua?
Alafu wewe niko na kumaindi sana wewe.
Unanimaindi kivipi?
Unakumbuka juzi umenipiga wewe nilipopita pale kwa mzee Kipongo?
Sawa, nimekupiga kwa sababu lile ni agizo la bosi wangu, amenituma nikutie adabu na ndio maana nikakufanya vile.
Aha. Unaongea tu kirahisi rahisi. Hivi kwa nini unakuwa na akili za kushikiwa wewe?
Bosi wangu amenituma nipige na ndio maana nikakupiga. Wewe unasemaje?
Aha. Unaongea kabisa unajiamini. Lile ni agizo la bosi wangu, kanituma nipige, unapiga, si ndio?
Yeah.
Sasa kwa mfano kama atapita Mzee Zonzo, Okela na wengineo, utawapiga kama ulivyonipiga mimi?
Nimekwambia mimi nafuata agizo la bosi wangu, apite Zonzo, apite Okela. Ujue mimi bosi akisema piga mimi napiga. Kwa hiyo siangalii nani kapita.
Ndugu yangu, haya maisha tu. Alafu Fitina nampenda kweli, lakini mimi sikupita pale kwa niaba nimchungulie Fitina. Mimi nilipita tu na njia, hii ni njia. Hakuwekewa mtu maalum apite pale.
Wewe umeshaambiwa ile njia ni marufuku kupita wanaume. Njia ile wanatakiwa wapite wasichana na wanawake. Sasa wewe unapita kama nani?
Sasa wasichana na wanawake, msichana nani, mwanamke nani sasa?
Hilo ndio utajua mwenyewe. Kwa hiyo kama wewe ukiwa kwenye kundi la wasichana au la wanawake pita, lakini mwanaume anatakiwa apite pale.
Aha, pale umeandika kibao wasipite wanaume, si ndio?
Haina shida kibao. Kibao kile kitendo ulichofanywa siku ile kile ndio kibao. Ukienda nyumbani unaenda kutia akili.
Ndugu yangu, hayo maisha sio mazuri hayo unaishi nayo hayo. Yaani unakuwa na akili za kushikiwa kwa sababu ya mzee.
Maisha gani?
Sasa huyo mzee akija kufa, wewe sasa utaishi vipi na vijana wenzako?
Yaani ole wako usiombee yule mzee afe. Yaani yule mzee akifa basi ujue katika kijiji nahisi baada ya yule mzee mimi ndio ninataka kutawala. Yaani yoyote anataka kupita pale awe paka awe nani mimi ujue naua.
Aha. Unachinja tu kirahisi rahisi kabisa unavyofikiria, eh?
Yaani nachinja alafu roho naenda kwenye drawer yetu kwenye sanduku.
Hayo sio maisha ndugu yangu. Hii dunia. Sasa kwa mfano wewe kama utampenda Fitina inakuwaje?
Swala kumpenda mimi Fitina kuto kumpenda wewe alikuhusu.
Mimi naona sio bure. Wewe umenipiga pale kwa sababu ya Fitina.
Oa, usinizingue msia dogo, usinizingue alafu sipendi unizoee.
Sio bure. Mimi nakwambia tena sio bure. Hamna kitu kama hicho ndugu yangu.
Yaani sipendi unizoee.
Sio bure. Wewe umenipiga unampenda Fitina wewe.
Na hii siku ile nimekupiga lakini
Haiwezekani mtu apite eti kwenye njia.
Bora mlivyokuja. Kuna jambo nataka niwaambie. Sijui mtanicheka, sijui mtafanyaje.
Tuambie shoga yangu kosi mapya. Yako mapya.
Mzee Zonzo si mnamjua?
Tuna za kijiji.
Shoga yangu, Mzee Zonzo anataka kunioa.
Huu mkosi.
Shoga mkosi huo vipi? Kuolewa ni bahati. Kubali vizuri. Kwa kuolewa na mzee ndo mkosi.
Huyu anakushauri vibaya. Umesikia?
Sikia, si watu nikwambie. Sio namshauri vibaya. Sawa, kuolewa kupo. Kuolewa ni bahati. Ndio mtu aliyojitokeza kutaka kumuoa. Mkatie vipi? Huyo kijana anataka kuolewa au na kijana. Yuko wapi? Mbona mpaka sasa hatujamwona hajajitokeza. Ajitokeza mzee ndo bahati yake, aipokee. Kwanza atakupenda. Urithi wote atakupa. Kwa mfano ndo kaanguka pa tip. Wewe umemzalia au hujamzalia, lakini usio kwanza atakupenda. Na wazee wanajua kutunza. Nani asolifahamu hilo? Vijana atakusumbua tu bwana.
Bibi anakushauri vibaya.
Ai.
Yeye angekuwa angekubali kwa na wazee.
Kwani sio mwanaume?
Oh.
Huyu babake mzee Kipongo akitaka kuja kunioa kweli ningekubali, hata nisingekataa. Sasa nikatiene kati ndo bahati Mungu ambaye ameniletea.
Maana mkosaji hayo bana wewe, usingekubali.
Sikia nikwambie, wewe kubali kuolewa. Kwanza utapata mashamba, ana mashamba kibao hapa kijijini.
Sasa jamani, mimi nimeomba ushauri, mnalumbana kama tupo mahakamani.
Sio tunalumbana, tatizo si watu ni mbishi.
Bibi wewe kama unataka kukaeda nenda kaeda. Hey, kama unataka kwenda kukaeda nenda kakaeda.
Pia wewe. Hizo fikra potofu, fikra potofu.
We.
Mtoto anaweza akafa. Hata akiona kijana kama Mungu kapenda afe atakufa tu. Sawa.
Jamani, tufanye kitu kimoja. Mimi nimeshawasikia. Wewe umetoa ushauri kwa mtazamo wako na wewe umetoa ushauri kwa mtazamo wako. Mimi nishakuwa mtu mzima jamani. Mimi waita tu nyinyi kama marafiki zangu mnishauri, ila katika nyinyi wawili mtajua nani ana ushauri wa busara. Nitakaa nitatumia muda wangu mwingi kufikiria hili swala.
Ila ukweli ndio huo.
Jamani, nashukuru kwa kunisaidia. Haya matembele yanatosha, nataka nimpikie mzee wangu. Kwa hiyo nyinyi mnaweza tu mkawai makwenu.
Wewe naye mchoyo eh.
Shoga yangu ngaloba mjinga wa maisha magumu.
Nikategemea kabisa kaleni basi msubirini chakula, unawatitimua.
Hilo swala litakuwa gumu.
Oh, una haya.
Kwa nini?
Mchoyo.
Karibuni jamani, ila sio mkabilibie kweli manake
Kwa nini yule mzee hataki kuoa?
Yule bwana kwanza pesa anazo. Pesa anazo. Sasa mtu mwenye pesa sio mwenzie. Yule bwana hatuwezi kujua kibinadamu. Inawezekana marehemu mke wake kampa usia kwamba mwanangu mpaka akue au mpaka aolewe. Unaelewa vizuri? Ehe, alafu ndo na wewe uowe. Kwa hiyo hili nalo pengine kaliona, maana hatuwezi kujua. Kwa hiyo nafikiri hili ndo maana yule bwana hawezi kuoa.
Swali langu la mwisho
Haya, uliza uliza, mdomo mali yako.
swali langu la mwisho. Hivi kwa nini anamfuatilia sana yule binti yake Fitina?
Kumfuatilia mwanawe ni wajibu wa mtu yoyote. Kumfuatilia mwanawe ni wajibu kwa sababu huyu anaweza akafanya uzinifu akapata watoto wa zinaa, na Mungu naye kakataza zinaa. Umenielewa vizuri?
Labda kupata hapo.
Ndio maana lile kalizuia, anajitahidi kuzuia. Akaja mtu muuaji anaweza akatengeneza mambo. Vijana wachaguzi wa watoto wa kike watamletea kundi la wajukuu pale. Na alhamdulillah, tena mzuri bwana, Mungu kamjalia.
Fitina nzuri, Fitina nzuri. Sasa.
Mtoto anang'aa, ukimwangalia mpaka akili inakwenda alijojo kama kisoda kilichokatika.
Na sawa bwana mzee.
Kwa hiyo bwana, yale ni maamuzi yake yeye mwenyewe, na ndio kubwa analolinda kuhusu huyu mwanawe ni hilo, sio jengine. Umenielewa vizuri?
Lakini unavyomwona kweli yupo sahihi na hilo analolitenda?
Yupo sahihi, yupo sahihi kabisa kabisa, yupo sahihi, yupo katika mstari ule, lula ile ile lula.
Yupo sahihi. Sawa bwana mzee, mimi ngoja labda nikuache.
Tunaondoka wote, mimi sina kwenda kupata kahawa. Kwani nimekuambiaje?
Basi sawa, twende.
Habari yako Fitina?
Salama tu za kwako.
Mbaya. Ile nilikuwa na habari kubwa nilikuwa nahitaji kuzungumza na wewe.
Habari gani? Na mbona hukunitafuta kama ulikuwa na habari yote unataka kuniambia?
Fitina, ningeweza kufika vipi nyumbani kwenu ingali unajua babako jinsi alivyo mtata, eh?
Sikiza nikwambie wewe. Wewe hujakuwa na shida na mimi ya umuhimu na ndio maana hujanitafuta. Kwa sababu nina uhakika kama kweli una shida na mimi na imekufika hapa. Yaani kwetu ungekuja hata usingejali ukali wa babangu. Kwa hiyo wewe bado haijakufika hiyo shida.
Okay. Vipi, tunaweza tukazungumza japo mara moja nikakueleza shida yangu niliyokuwa nayo?
Mimi aka na haraka zangu. Si umeona ndio hii inaenda kuchota maji. Sasa nikampikie babangu nje inamuuma. Si unamjua alivyokuwa mkali. Kwa hapa ndo kama unavyoniona nina haraka hata. Yaani kusimama hizi dakika ngapi nimekuheshimu tu ndugu yangu.
Kwanza niseme nashukuru sana kwa heshima yako ulionionyeshea. Ningependa kuagiza labda pengine ungeweza kuja gengeni kwangu.
Na umefungua genge?
Ndiyo.
Maeneo gani kwa mtaa huu hapa?
Mtaa ule wa kwanza kwa Mzee Kidaki, ukipita mbele yake ndipo genge langu lilipo. Utanikuta hapo.
Basi sawa. Mimi ngoja nikachote maji yangu hapa, nikampikie yule mzee cha ukali. Alafu nikimaliza sasa nitajitahidi nipite hapo gengeni kwako.
Jitahidi Fitina.
Haya basi sawa.
Jitahidi, nakutegemea.
Uje kuchukua chukua vinyanyanyanya nini uniwekee vizawadi zawadi. Haya ndugu yangu, ngoja niwahi. Si unajua tena jua limeenda.
Haya bana.
Haya bye.
Haya.
Mtumwa umeingia lini hapa kijijini mtoto?
Wallahi.
Wewe inaelekea ulipoingia kijijini ukikuta hujatulia nyumbani kuta kuzurura tu mtoto. Hata kutugia taarifa. Lo. Usicheke maana umeingia wewe hapa kijijini. Hatari.
Sasa talia nini sasa?
Sasa basi, kuna mtu anahitaji mtu kama wewe.
Nani?
Okela.
Okela.
Huyu huyo Okela.
Huyo kana shida gani na mtu kama mimi?
Sasa ukienda huko ndo utajua shida yake. Upo.
Alafu hujaolewa tu bado na wewe.
Mambo ya kijinga hayo mtoto.
Nimefanya nini?
Sio swali lako unaniuliza.
Nimefanya nini sasa?
Sasa mimi kuolewa utaolewa ili iwe nini?
Si una maisha?
Kwani hapa sina maisha?
Mimi sina maisha na wewe una maisha.
Yaani wewe mtoto umerudi shida itaanza tena hapa kijijini upya. Kwani mimi kutokuwa na mama kwani kutokuwa na maisha? Mbona unaongea sana mtoto?
Kwani wewe hujui? Alafu nikwambie kitu.
Mungu wangu.
Mama yako na babako walikuwa na furaha sana walivyooana. Ila walikuwa na furaha zaidi walivyokuzaa wewe.
Mama yangu. Yaani mtoto wewe kujitea kuwashauri watu wewe maisha wewe kama unajua vile maisha.
Alafu mimi sio mtoto. Kwani mtoto
Basi tusigombane maana nashakujua usikalianzisha kwenye bisha hapo mbele za watu. Sasa fanya uende kwa Okela. Sawa, nenda kaongee na Okela, sawa? Yaani tuna maneno wewe. Wala shauri kushauri mimi kuolewa wewe. Wewe umeshaolewa wewe.
Nikamuuliza mzee, kwani vipi mbona sikuelewi? Akamwita kuna kijana wake mmoja yule mbavu mbavu hivi, nani Mtumuyu?
Mtumuyu.
Mtumuyu.
Ehe, kilichofuata?
Kilichofuata akasema hebu mshughulikie. Alinitandika mabuti, alinitandika, unajua kunitandika?
We.
Lakini mimi nataka nipeleke barua ya posa nimuoe Fitina.
Unajua Logoro ndugu yangu, Mzee Kipongo ni mzee mmoja ambao hafai kabisa katika hichi kijiji. Umeelewa? Mzee Kipongo hataki kabisa binti yake kuchezewa. Sasa Okela anataka kumwoa Fitina, sawa? Iweje uweze kuingilia mapenzi kati ya Okela na Fitina? Achana na Fitina kaka. Hapo unapopenda hapapendeki, ni kwa moto. Unajua kwa moto? Achana na Fitina. Yule mzee, yani kama utapenda kujihusisha kwa Fitina, utasababisha mzee Kipongo aweze kuiondoa nafsi yako.
Lakini dawa ya moto kwani simaje?
Atakuua mzee Kipongo.
Mimi nitazima.
Hivyo una uwezo kuzima moto wa mzee Kipongo wewe?
Nashindwa kuishi kwa amani katika hiki kijiji. Yote ni huyo huyo Fitina. Leo unaniambia nimwache Fitina, siwezi. Nampenda sana Fitina.
Logoro, mimi nikwambie kitu kimoja, sawa? Maana kila nikikueleza hutaki kunielewa. Ila naomba unielewe hivi. Mimi ni mwanaume rijali. Na najisikia sana kuwa na mwanamke. Na natamani kupenda. Sawa? Lakini ninachokifikiria ni kitu kimoja. Pale kijana mwenzangu kaingia. Sawa? Mimi siwezi kuingia. Umeelewa? Alafu vile vile napenda sana kuheshimika na hawa mabinti.
Karibu tupo.
Asante.
Karibu tupo.
Si mkaaji bwana.
Shikamoo.
Marhaba, jambo.
Sijambo.
Na shida ya chumvi.
Karibu baba.
Nani unamuita baba?
Ina maana mimi kukuita baba nitakuwa nimekosea?
Tena sana tu. Yaani kitendo ulichokifanya ni sawa na kuchukua sindano kuuchoma ndani ya moyo wangu.
Basi samahani, samahani sana. Maana sikuwa na lengo la kukwaza wala kukuuzi. Alafu sio vyema wala busara kumuuzi mtu mzima kama wewe. Nisamehe sana. Lakini pamoja na yote hayo, mzee wangu, tambua kwamba nyumbani pale wewe una binti, eh? Ilikuwa haina budi wewe kutoka kote huko kujia chumvi mpaka hapa. Ungemwagiza hata binti yako tu.
Kaa ukijua hakuna marefu yanayokosa ncha.
Hilo bwana kaka ni kweli. Ndugu yangu, mimi katika pita pita zangu nilikutana na mzee Kipongo. Umeelewa? Sasa kukutana naye ananiambia, wewe kijana. Kwanza nikamwamkia shikamoo. Kaambia marahaba. Sikiliza nikwambie wewe kijana, ninachokuambia kuanzia leo, sawa? Nenda kawaambia hao machizi wenzako au vijana wenzako, sawa? Sitaki mpite nyumbani kwangu. Mimi nikamwambia, wewe mzee, mimi unanijua vizuri au unanisikia? Siwezi nikatoka hapa ukunipa maagizo yako nende kaambia vijana wenzangu eti wewe hutaki watu wapite nyumbani kwako. Ukitaka hivyo andika bango. Mzee akaanza kunikalikia pale, sijui nini na nini, wewe mtoto ajifanye jeuri, wewe unanijua. Mimi ndio mzee Kipongo na wewe hapa kijiji kizima, nani anijui? Wewe usiniletee matatizo yangu. Nikamwambia mzee, sikiliza nikwambie, mimi usinipanikie. Sawa? Hapo mtu akikuheshimu jaribu kumheshimu. Usitafute matatizo yasiokuwa lazima mzee wangu. Mimi nakujua wewe mzee Kipongo mzee mkali, lakini ukali wako onyesha kwa hao waliokukosea, sio hata waliotulia na kukuheshimu.
Kwa hiyo huko ndiko ulikokuwa unataka kwenda, si ndio?
Sijawa na maana mbaya.
Nisikize kijana. Kama umefungua ile genge ili upate nafasi ya kuchukua mabinti za watu, hiyo tabia uiache. Na kama ile genge umefungua kwa maslahi yako, basi dumu na maslahi yako. Umeelewa vizuri? Usipende kufuatilia mabinti za watu.
Samahani sana mzee wangu, sikuwa na lengo baya.
Hebu nipe change yangu. Kwa hiyo chumvi unauza 300 siku hizi?
400 mzee wangu.
Chumvi 400 hiyo.
Ndio.
Shika. Ongezea na hiyo 100 na hiyo 100 ili mradi ikuzidishie huo msingi huo upate kutongoza mabinti za watu vizuri.
Lakini mzee wangu samahani.
Hakuna cha lakini wewe. Mbavu.
Hii nayo kali.
Siwezi ngwele kumwacha Fitina, nampenda sana.
Sikia nikwambie bwana, mimi siwezi kupiga kelele na mtu ambaye asionielewa.
Ngwele.
Nimekupa ushauri kwamba achana na Fitina. Na kama unataka kuachana na Fitina, unajitafutia matatizo katika maisha yako.